Morogoro.
Milima ya Uluguru, mashariki ya Tanzania, mkoani Morogoro. Karibu mwendo wa saa 3 kutoka jiji la biashara Tanzania, Dar es Salaam. Timu iliyoandaliwa na TR Msigwa inafika hapa mkoani Morogoro pekee. Ni dhahiri wamekusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Sasa Watanzania wamepata faraja baada ya kuondokewa na maradhi mazito kwa kutumia 4A9.
Sema Mtanzania.
Kwa jina naitwa Chanjala Meja, ni mkazi wa Ifakara, kijiji cha Michenga, nahusika na maabara ya upimaji wa binadamu, magonjwa ya binadamu.
Meja, tunakwenda kwenye serikali ya viwanda.
Ndio.
Unafikiri madawa ya Tanzania yana nafasi ya kupewa nafasi kwa kiwango gani, haswa yale ambayo yamegundulika hapa hapa nyumbani?
Kwanza tunamshukuru Rais wetu Magufuli, huyu rais wa awamu ya tano, yaani kaja kivingine kabisa. Na kuhusu madawa sisi tumeyapokea vizuri sana, endapo hawa wahusika kama watatuhamasisha na watatutembelea, hususani mimi nakaa kijiji cha Michenga. Lakini walikuwa wanafanya utaratibu, kwa mfano wanaweka ziara kwamba wanakuja kila kijiji wanatoa yani manani yao, yani wanakuja kuchukua maoni, wanatuelimisha, na hiyo dawa inatusaidia endapo kama kuna mgonjwa ambayo labda yuko katika hali sio nzuri. Kwa hiyo ushahidi tungepata sisi wenyewe wana vijiji. Kwa mfano tunaweza tukaleta wagonjwa alafu baadaye watafanyiwa follow up pale kuona kwa pale jinsi anavyoanza kupewa dawa mpaka anavyokuwa yuko, yani anavyokuwa kuwa mzima. Kwa hiyo hapa tunaangalia kwamba hii dawa imemsaidiaje mgonjwa. Lakini hii ni research. Ila hiyo nyinyi mnayekuja, hii ni tiba ambayo tayari mshaifanyia aidha sehemu nyingine, lakini sisi hatukuiona. Ila napenda kumshauri tu huyu Msigwa kwamba afanye ziara kwa kila kijiji, aongee na wananchi, wananchi wengi wawe wanaufahamu. Hapo inakuwa haina shida tena kwenye dawa, itauzika na endapo itasaidia, kwa sababu mimi naongea naisikia hiyo dawa, lakini sijamuona mgonjwa ambayo labda alipewa alafu imemsaidia kwa kiwango gani. Lakini dawa ni nzuri, kwa sababu ingekuwa dawa tofauti wala isingetangazwa.
Lakini tukirudi pia upande wako, unafikiri nafasi ipi ya serikali kwenye dawa kama hizi ambazo zinaonyesha mafanikio katika jamii, lakini pia zinaleta manufaa makubwa kwenye afya?
Serikali ina mambo mengi ya kufanya au ya kuwafanyia watu kama hawa. Cha kwanza inaweza yani kwamba mpaka hatua hii serikali imesaidia, kwa maana huwezi kutangaza dawa bila kupitia serikalini. Lakini serikali ina wajibu tena kumsaidia huyu Msigwa, kwa sababu inawezekana yeye hana uwezo wa kipesa kutembelea labda wilaya nzima, basi angalau ingempa support. Kama hana magari imsaidie, kama kuongeza wataalamu imsaidie, ulinzi anaweza kwenda kutoa elimu sehemu, aidha akamfanyia fujo au vipi, basi serikali imsaidie. Lakini serikali ni kila kitu kwenye vitu kama hivi. Bila serikali yani hakuna kitu ambacho tunaweza kufanya. Na vile vile serikali inaweza ikamsaidia masoko pia, kwa sababu tunaongelea sisi soko la ndani ambalo tunatumia wenyewe kwa wenyewe, lakini serikali inaweza ikamsaidia hata masoko ya nje katika ushindani.
Kwenda kwenye uchumi wa viwanda inawezekana?
Inawezekana.
Inawezekanaje?
Kwenye uchumi wa viwanda inawezekana, kwa sababu sisi jamii tunaletewa hiyo huduma, na hiyo huduma yani hiyo huduma ni imetengenezwa na haiwezi ikatengenezwa bila kuwa na kiwanda. Kwa hiyo Msigwa ni kiwanda tosha, lakini kwa sisi pia tunaweza tukaiga baadaye. Kwanza tunapata huduma, alafu tunaweza tukaiga. Kwa hiyo kwenda kwenye viwanda inawezekana na imeshawezekana.
Nini tuzingatie wakati tunakwenda huko?
Kuzingatia kwamba kila mtu ana wajibu wake. Msigwa ana wajibu wake kwamba inabidi afuate sheria, na serikali ina wajibu wake, inaweza kutuwezesha.
Nini ambacho unaweza ukawaambia Watanzania juu ya tiba hii ambayo imemtibu na?
Mimi naona katika juu ya Tanzania wenzangu kuwaambia, naona ni juu ya tiba hii, naona kama ni nzuri, inasaidia Mungu akipenda. Kwa hiyo leo bahati wananifikia katika mtaa wangu, naona kwa kweli naitamani pia kuwa na matatizo ambapo nilidondoka tu ghafla na kikavu penye nyonga hapa pakateguka, nimelazwa kule kama ni mwezi mmoja, nikatoka yale yale. Kile vidonge ninavyovitumia ni havinisaidii chochote.
Kwa nini na wewe unatamani utibiwe na 4A9?
Natamani vina uzuri wake ni mwingi. Wamesema kwamba kama uzee wangu nilipo hapa naweza nikawa ni bado naweza nikajikongoja nikitumia hili dawa.
Lakini wewe umewahi kushuhudia mtu akipona kwa ile dawa?
Sijawahi kushuhudia.
Na
Namuona anatembea, alikuwa hasemi yule mtoto, lakini sasa akasema, anaongea kama kawaida. Kama mimi kama hapo tangu azaliwe mpaka sasa hivi kanizoea.
Kwa hiyo nawe baada ya kuona na amepona, na wewe unaamini kwamba ukitumia 4A9 unaweza ukapata tiba, ukapata uzima.
Tumaini yote mbona kapanga Mungu. Kwani nikimuona kwamba mimi siponi nitasema kwamba 49 inadanganya? Yote ya Mungu. Unaweza katibiwa hapa hapa mwenzako mzima, wewe ukakosa kupona.
Kwa jina naitwa Joseph Baraka Biseko Tadeo, mfamasia ndo taaluma yangu. Mimi katika swala zima la maoni ya nini kifanyike ili tuweze kuendelea katika uchumi wa viwanda na haswa katika swala zima la madawa, kwanza ni kufanya ajira kwa matechnician ambao wapo haswa katika kada nzima ya pharmacy, kwa sababu tuna mafundi sanifu wa dawa wengi ambao wamesomea hayo mambo ya utengenezaji wa dawa. Tuwape fursa katika viwanda vyetu. Pia tutoe fursa ya kuanzisha viwanda kwa wazawa pamoja na wengine wenzetu wa nje, ambayo itasaidia pia kupata kwa ajira kwa watu ambao wako hapa na wenye taaluma zaidi hiyo. Kikubwa zaidi tufocus katika ajira kwa vijana na hasa ambao wana taaluma ya vitu ambavyo wamesomea. Swala zima la madawa ni swala pana sana ambalo linahitaji utafiti. Kuna tafiti nyingi zinafanywa na vijana wengi, wasomi wengi, tuzipe nguvu pia. Tuziangalie, tusiangalie nje tu, ila tuangalie pia na hapa ndani kuna watu wanaweza wakafanya, kwa sababu wanafanya tafiti nyingi, lakini mwisho wa siku mtu anafanya tafiti haifanyiwi kazi. Kwa hiyo tukiyachukulia yote tukaweka katika mipangilio mizuri, tunaweza tukaja na kitu kizuri. Kumbe pointi yangu nyingine kubwa itakuwa ni kuongeza tafiti nyingi katika kutafuta jinsi gani tunaweza tukaondokana na hili swala la kuwa na viwanda vichache ambavyo vinazalisha madawa. Ni hayo.
Lakini kwa wale ambao wamekwisha kufanikiwa, wamefanya tafiti na dawa zimepewa vibali, sasa zianze kuuzwa mpaka kwenye mafamasi mbalimbali, nini ushauri wako kwa serikali?
Kuna changamoto kubwa haswa katika kutoa elimu kwa watumiaji wa zile dawa. Elimu ndo swala kubwa sana ambalo linahitajika kutolewa na serikali, kwa sababu inakuja dawa mpya ambayo mtu hajawahi kuiona, hajawahi kuitumia, kumshawishi kuitumia ile dawa ni ngumu sana hadi mtu kuja kuelewa. Kwa hiyo kumbe ikitolewa elimu ambayo inakuwa ni public kwa watu, inakuwa inasaidia sana. Kwanza elimu yenyewe ibase katika vitu vikuu vitatu ambavyo mimi naviona vitakuwa vya msingi. Kwanza, dawa hiyo inatibu nini? Dawa hiyo imetengenezwa wapi? Dawa hiyo inakaa kwa muda gani? Cha pili, basi dawa hiyo ipokelewe vipi na watu, waiamini vipi?
Watoe conclusions ambazo zimefanyiwa tafiti ambazo zipo zinaonekana kwamba haina madhara ya aina yoyote ile. Hivi vitakuwa ni vitu vizuri sana ambavyo vinaweza kifanyika, itakuwa mambo yataenda sawa.
Unafikiri lipi jukumu la serikali kwa sasa?
Jukumu la serikali kwa sasa ni kutoa ajira kwa vijana. Ajira, swala langu kubwa liko hapo. Ajira kwa vijana ni swala zuri sana ambalo kama serikali ikilitilia maanani basi tutaendelea, kwa sababu kuna watu kama nilivyosema mwanzoni, kuna watu wana taaluma za madawa lakini bado wapo mtaani na hawana kazi, na wana uwezo mkubwa kufanya kazi katika viwanda wakazalisha vizuri kwa sababu wana taaluma hiyo. Kwa hiyo serikali itoe wigo mpana kwa wawekezaji waje kuwekeza hapa Tanzania, tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo.
Unafahamu vipi kuhusiana na dawa zetu za 4A9?
Mimi nafahamu kwanza, naamini dawa za asili kwa kuwa kuna ndugu yangu kuanzia muda mrefu sana kwa anasumbuliwa vidonda vya tumbo. Kwa kuwa toka 49 ijaanza matangazo yake kujitangaza, yeye alikuwa tu mtaani anasema kuna 49 inasaidia inasaidia, na kweli akasumbuka sana hospitali kwenda kutumia dawa ikashindikana kuna kule, ila aliweza kuitumia 49 kwa muda mchache akaona hali yake iko vizuri na akawa amepona mpaka saizi tunaona yuko vizuri.
Okay, kabla ya kutumia 4A9 alienda kupatiwa vipimo labda hospitali,
Akapimwa akaambiwa vidonda vya tumbo.
walimpatia dawa, walimpa dawa gani?
Sijajua ilikuwa dawa gani ile alitumia dozi na dozi na akaweza kupata nafuu yoyote.
Na haikuweza kumsaidia. Okay, labda kuhusiana na dawa za 4A9 umeona jinsi zinavyoponya watu, mfano mzuri wewe ndugu yako unamhitaji?
Hiyo na kama ni mdogo wangu.
Mdogo wako ametumia, ameponya lakini amepona, lakini alihangaika sehemu mbalimbali. Wewe unashauri nini juu ya dawa ya 4A9?
Nashauri iweze kuwatembelea wananchi kwa kuwa ni dawa nzuri, na mimi kama nimeona ndugu yangu amepona, wananchi waipokee. Kama mtu ana tatizo kama hilo alitumie, na niko vizuri.
Labda kuhusiana na dawa za 4A9, je, kuna haja yote ya kusema kwamba 4A9 iingizwe mahospitalini kwenye sehemu mbalimbali za maduka ya dawa labda ikauzwa au tu nani iuzwe nje ya hospitali kama hivi inavyo nani au ipelekwe mahospitalini?
Nilikuwa napenda ingepelekwa hata hospitalini, maana kwa kuwa watu wanaweza kama wametumia sana vidonge hospitalini na siwezi kupona, ila anavitumia tiba za asili wanapona. Sasa kama kitu kipo kizuri kama hichi cha 49 kinapaswa kuingizwa hospitalini.
Okay, labda kuhusiana na labda hii nani 4A9 jinsi inavyoponya kwa kasi kubwa, labda wewe nini ushauri wako kwa mfumbuzi wa 4A9 ambaye ni TR Msigwa juu ya dawa zake? Umeona mdogo wako, dada yako imemsaidia amepona, labda kitu gani akiongeze na kitu gani apunguze?
Kwenye juu ya 49. Kikubwa aendelee kufanya matangazo. Kikubwa kingine, yani elimu izidi ipite sana mitaani, kwa kuwa kama hivi mnatutembelea na watu wapate uelewa na wajue kweli dawa ya kweli, sio labda ni ubabaishaji wala hivyo utapeli, hamna, ni dawa kweli inasaidia.
Unawashauri nini wananchi wa Tanzania kuhusiana na dawa ya 4A9?
Kwa kuwashauri kama hivyo, wanakuwa labda 49 wana matamasha yao, waendelee labda kuhudhuria matamasha, wapate elimu juu zaidi ya hapo juu ya 49.
Okay, labda ungekutana na waziri wa afya siku ya leo ukapewa nafasi uzungumze naye, ungemshauri nini?
Ningemshauri tiba asili ipewe kipaumbele sana. Maana mtu unaweza kawa umeumwa, umeenda hospitali, umepimwa ugonjwa umegundulika sawa, na ukatumia sana dawa na mwisho wa siku siwezi kupona. Hiyo nafikiri kwa tiba asili unapona. Basi waziri angewapa watu kipaumbele
Okay, je, kuna sababu yoyote ya dawa za kizungu zikapandishiwa kodi ili kuzipa nafasi hizi dawa zingine za asili kama hivi 4A9 na dawa zingine?
kwenye kupandisha kodi. Unajua yani hiyo tuseme yani sijui nizungumzie vipi kwenye kupandisha kodi. Ila naona kote angeshusha, maanake kutokana na wananchi kipato chao cha chini, anaweza akapandisha bado ikawaumiza wananchi pia.
Vipi labda kuhusiana na dawa zetu za 4A9, Yaani kwa mfano kama hapa unakuta Kilombero wengi unakuta wanavifahamu, labda unakuta sehemu zingine wengine ni mbali, yaani uwezo wa kufika kule hamna. Na nini kifanyike?
Kikubwa ni kuweka tu vituo vya mbali na mbali, yaani kuweka tu vituo mradi kuwa karibu na wananchi, yaani huduma iweze kupatikana kiurahisi. Sasa kuna wengine wako mbali, sasa hii huduma isipatikane labda hapa hapa mjini, iwafikie mpaka huko walipo.
Ndio.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard Lucas Machale.
Unaishi wapi?
Naishi Kiongwile, kitongoji cha Kiongwile, Ifakara, kata ya Lipangalala.
Okay, pale unaishi na familia yako au uko mwenyewe?
Tena nina familia na mke na wajukuu kabisa kabisa.
Eh, eh, eh.
Kwanza unavyoza mvi unavyoziona basi ni ishara tosha ni mtu wa wajukuu.
Kweli eh?
Ndio.
Wewe ni mzaliwa wa hapa au ni mhamiaji?
Tena mimi ni mwenyeji kabisa kabisa kabisa. Yaani jina langu ni kubwa na ninafahamika.
Okay.
Ndio.
Unafahamu vipi kuhusiana na dawa za 409?
Hizo dawa nazifahamu sio kuanzia leo, ni kuanzia muda mrefu sana. Nazifahamu vizuri.
Ulishawahi kutumia?
Nishawahi tumia.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini ukatumia 409?
Na miguu kuwaka moto kwa Kiswahili kilichokuwa rahisi ambacho kueleweka na wengi zaidi.
Eh.
Ehe.
Labda kabla ya kutumia 409 ulishawahi kwenda hospitali ukapata vipimo?
Kwa kweli muhangaikaji hachoki, nilitumia sana na hiyo nilitumia kwa mara ya mwisho kabisa kabisa. After that sikuendelea tena na nikajikuta okay, kiasi fulani niko fit mpaka leo.
Mpaka leo? Yaani miguu kuwaka moto imeacha tena?
Yeah, inakuja lakini kwa muda, sio yani sio kila mara au sio kila wakati.
Okay, nini ushauri wako kwa Watanzania ambao bado hawajatumia 409 au kwa wale ambao bado wanatumia 409, unawashauri nini juu ya dawa ya 409?
Ushauri wangu kwa kifupi kwa Watanzania wenzangu hasa wanaoishi Ifakara, kwa sababu kwanza unaanza nyumbani kwako. Nitasikitika sana utaanza mbali ukaisahau njaa ya nyumbani kwako. Mimi naomba wakiweko na matatizo haya ya kimwili, kwa sababu mwili unatibiwa. Mwili inafanana kama nguo iliyokuwa chafu, ikichafuka lazima ufue. Hata hivyo mwili ukijikuta kwamba una matatizo lazima uende kwa wataalamu ukajiangalie kitaalamu zaidi. Ila ninachotaka kuomba au niseme kitu kimoja kwa mhusika mkuu. Mimi nishawahi kutumia dawa za kwake, lakini sasa siko kwenye system ile ya kisasa. Sasa hili litakuwa shida. Shida inakuwaje? Nitakapokuja kunirudia lile tatizo, nitashindwa kumweleza mtaalamu kwamba nilishawahi kutumia hiyo na nilipewa dozi aina fulani, kwa sababu siko kwenye system. Kwa hiyo ni mshauri, kama ikiwezekana atengeneze kakadi, ikiwezekana, sababu sasa hivi tuko kwenye mitandao. Ehe, basi aingize kwamba nikijitaja jina tu Richard Lucas Machale, ulitibiwa wapi? Nilitibiwa Ifakara. Mwaka gani? Mwaka fulani. Basi aingie tu tap moja kwa moja inakuja.
Kwenye orodha.
Ehe, alafu mambo yanakuwa sheria. Halina ubishi kabisa kabisa kabisa. Haya mengine ni mambo ya kisomi tu.
Labda watu wengi wanapenda kutumia dawa za kizungu, hasa niseme Tanzania, niseme toka mwanzo ilikuwa tunatumia hizi za asili. Kwa nini sasa imejitokeza kwamba tunaamini zaidi dawa za kizungu kuliko hizi za kwetu?
Samahani, nitazungumza jambo ambalo watakao nini pengine nitawakwaza, lakini kikubwa mimi ninachofikiria, thinking capacity yetu is very shallow, yani uwezo wetu wa kufikiri ni mdogo sana, na ninaweza nikasema kwamba kinachotengenezwa hatujui chemical zipi zimetumika kwa athari ya zinavyomuathiri mwanadamu, na hii yote kutokana na yani uwezo wa kufikiri. Sasa hebu turudi kabla haijapatikanika kitendo kinachoitwa operation au watu kufungwa POP. Hivi siku za nyuma watu walikuwa hawavunjiki miguu?
Wanavunjika.
Eh? Walikuwa wanaungwa ungwaje? Mimi na imani walikuwa wanaungwa kwa dawa za kienyeji, na zipo zinaungika, miguu ina mifupa inaungika, ipo kabisa kabisa, hilo halina ubishi. Ukifanya yani, ukitaka kunifuatilia mimi nitakuelekeza. Hata mtu ananiambia hebu mfuate mzee fulani, anaweza kukueleza nini. Sasa yule tulitakiwa tumfuatilie, lakini sasa hatuwezi tukasema, kwa sababu tuko katika teknolojia ya kisasa, ndio shida inakuja hapa. Na sisi kwa sababu we don't have, hatuna pesa, ndio maana hata hao wataalamu wetu hawasikii kwa sababu fedha hawana. Wao wanafanya kwa sababu karithi kwa babu yake au kaoteshwa na Mwenyezi Mungu, basi yeye anaenda vile vile kwa kuoteshwa.
Watu wengi wanasema kwamba dawa za mahospitali zina makemiko mengi, yaani inakuwaje sasa hapo kwenye hizo dawa?
Aha.
Unawashauri nini Watanzania? Je, waendelee kuzitumia au tuachane nazo turudi hizi kwenye hizi?
Hilo si la kuficha, ni kweli kabisa. Mfano tukichukulia mafuta ya kula, eh?
Mafuta ya kula, hebu tujiulize wewe na mimi, wanasema ni mafuta ya samaki. Hivi ni samaki kiasi gani zinazovuliwa hizo na zikatengenezeka mafuta yake yakala ulimwenguni mzima? Kumbe zile ni chemical ambazo watu wanazitengeneza, wanaweka radha ya mafuta yale ya yani ile kuna vitu fulani radha tu, lakini sisi nasema ni mafuta ya samaki. Lakini okay, yote shauri ya sasa nitashindwa kusema mengi.
Okay, labda ungekutana na waziri wa afya ungemshauri nini juu ya dawa ya 49?
Yani unajua siku zote nikwambie kitu, swali hili ni gumu sana. Kwanza mtu kama mimi wa kipato cha chini, wa hali ya chini, naishi Kiongwile hivi mpaka napata nafasi ya kukutana na waziri wa afya kumwelezea juu ya hilo, maana shughuli yake ni pevu sana. Kwanza hata kubaliana na mawazo yangu mimi, lakini pamoja kwamba ningeweza kuona mawazo ni mazuri sana. Unajua sisi watu wa chini tuna mawazo mazuri sana ambayo kama wangeyafanyia kazi tusingekuwa na Tanzania hii ya kubabaisha hata siku moja katika tiba. Tungelikuwa makini sana. Mimi kwa bahati nzuri nilifika Malawi. Wenzetu kule asilimia kubwa wanatumia dawa za kienyeji, za asili. Yaani asilimia kubwa. Na mambo yanakwenda. Wewe unalionaje?
Hiyo liko vizuri.
Kuna dawa nyingi siku hizi za kurudisha heshima ndani ya nyumba.
Ndio.
Mimi hapa na uzee wangu naweza nikakuchukua mtu alafu tunaenda ngoma draw kabisa kabisa.
Eh.
Mwisho naambia mzee wewe vipi? Mambo haya yapo lakini tutasemea wapi? Shida ndio inakuja hapa.
Eh.
Mpaka hawa wakubwa wakatusikiliza sisi. Ndio hiyo maisha tu haya.
Okay, labda nini ushauri wako mwingine kwa TR Msigwa juu ya dawa zake?
Mimi ushauri wangu mkubwa ni muombe awe na msimamo katika wafanyakazi wake. Umenielewa? Yaani hicho ndio kikubwa. Hebu tuyafute yale ya nyuma. Arudishe jina lake haswa lile lile la mwanzo ili awaaminishe wana Ifakara, wana Kiongwile, wana Likangalala. Yeye mwenyewe ndio wa kuwaaminisha.
Nakufahamu kwa majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Musa Ndomati,
Unaishi wapi?
naishi kijiji cha Kapolo, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro.
Morogoro. Hapa Kaporo uko mwenyewe au uko na familia?
Niko na familia yangu, niko na ndugu zangu, mjomba, mama, baba, mke, tuko nao wote.
Eh. Okay, asante. Asante. Vipi majukumu?
Majukumu kwema.
Biashara inasemaje?
Hivyo mdogo mdogo tunaenda.
Eh. Unafahamu vipi kuhusiana na dawa ya 49?
49 mimi naijua vizuri, naifahamu. Sababu kuna ndugu yangu alikuwa anasumbuliwa sana tumbo. Kaenda hospitali, wanampa tu madawa ya nini, akaenda kwa wataalamu kidogo wa humu humu, bado ikawa tumbo inamsumbua. Bahati nzuri kuna mtu alitushauri twende kwenye 49, tukampeleka kule, akapata tiba. Kwa kweli lile tumbo mpaka sasa hivi ana miezi kama 6, tumbo halijamuuma tena. Mpaka hivi leo hivi ninavyoongea hivi ni mzima, yupo kabisa nyumbani na anafanya shughuli zake zinakwenda. Lakini mwanzo ilikuwa hata la alikuwa hana. Kila baada ya siku mbili anakunywa dawa inapooza tu, tumbo inaendelea kuuma. Na unajua dada kabisa ugonjwa wa tumbo ni hatari.
Labda yeye katika na kusumbuliwa na tumbo, mlienda hospitali mkapima mkaambiwa nini tatizo?
Tukaenda na hospitali akaambiwa tu hana vidonda vya tumbo, akapewa dawa bado vinaendelea. Anapewa dawa hii, anabadilishiwa dawa, anaambiwa bado ugonjwa huu bado unaendelea kumuuma yeye. Kwamba ile dawa kwamba inapooza tu ile, ila haiponeshi. Inapooza tu ndani ya siku mbili tatu kapoa, anafanya shughuli zake, siku ya 4 endelea ugonjwa kuuma. Na ndio maana tukapata ushauri kwa watu twende kwenye ofisi ya 49, tumeenda tumepata dozi, katumia na mpaka hivi sasa yuko safi, kapona kabisa.
Sasa labda je, mlihangaika kwa muda gani toka mwanze kumhangaikia kwenda hospitali?
Tulihangaika ndani ya miezi miwili mizima. Tunaenda hospitali, anapewa madawa na kunywa. Maana tumemaliza karibu hospitali karibu hata 3. Kila tukienda anapewa dawa na kunywa, anapooza tu. Kwa sasa hivi tangu tulipewa 49 yuko vizuri kwa kweli.
Unaionaje 49 kwa nani katika jamii yetu ya Tanzania? Je, iendelee kutengenezwa kwa wingi au nani tuseme kwamba ipatiwe labda pengine hata fursa za nani za kwenda sehemu mbalimbali, ikatangazwe hata sehemu zingine au ikauzwe?
Tena mimi nachoomba na kushauri hawa watengenezaji wa 49 waendelee kuzalisha kwa wingi, kwa sababu hiyo cha kwanza itawasaidia watu wengi kwa wilaya yetu ya Kilombero kwa magonjwa yale madogo madogo yote na makubwa watapona. Na mimi nachoshauri kwamba watu waendelee kutumia hiyo 49. 49 iko vizuri. Wasije labda wakasha kudanganyika kwa watu kwamba 49 haiko vizuri, hapana. Huyu atakusema hivyo labda hajatumia. Kwa hiyo kama una ugonjwa wote ukinywa hiyo iko vizuri sana na inatibu vizuri, kwa sababu ndugu yangu mpaka leo kapona. Hayuko na hivi sasa yuko Mtimbira akapona.
Okay, labda 49 ambayo aliyotumia ndugu yako, je, imesajiliwa na mamlaka husika?
Ile imesajiliwa yeye. Imesajiliwa iko vizuri. Tena tunaenda kununua kabisa kwa mtabibu kabisa na ofisi yake safi, tukanunua pale, akapewa dozi akaanza kutumia ndani ya siku kadhaa, kapona kabisa, yuko safi, hana shida.
Okay, unawashauri nini wa Tanzania au Afrika kwa ujumla kuhusiana na dawa ya 49?
Mimi nawashauri waendelee kutumia hiyo 49 kwa magonjwa wanayosumbuliwa makubwa na madogo, watapona, wanywe.
Okay, nini ushauri wako kwa TR Msigwa ambaye ni mfumbuzi wa hiyo dawa ya 49?
Mimi nachomshauri kwamba aendelee kutengeneza hiyo dawa kwa wingi na aendelee kuweka ofisi hapa kwetu kwa Ifakara ziwe hata mbili tatu, ili watu wasiwe wanapata shida kwenda kupata dawa mbali kama hivi labda yuko Mikumi wapi. Kwa hiyo ninachomshauri kwamba aendelee kutuletea hapa dawa, na nachomshauri kingine kwamba aendelee kutengeneza dawa yake iwe vizuri na ituponeshe ili matatizo yetu yote yapone.
Okay, labda nini kifanyike kwa wateja ambao wako mbali na ofisi ya 49?
Ni yeye mwenyewe Dr. Msigwa kwamba aangalie kwamba labda kama hofu kwamba wako mbali sana, kwamba huduma wasogezee jirani ili wapate huduma kwa urahisi.
Okay, labda leo ungekutana na waziri wa afya ungemshauri nini juu ya dawa ya 49?
Mimi ningemshauri dawa ile iko vizuri na haina shida, inatibu safi.
Umeona 49 imeweza kuponya watu wengi, kila tunapopita hata watu wengi wanaisifia wanasema ni nzuri. Je, 49 kuna haja yoyote ya kuingizwa mahospitali ikauzwa au tu inani endelee kuuzwa nje ya mahospitali?
Mimi naona kwamba wangepeleka hata kwenye mahospitali, kwa sababu kuna watu wengi wanahangaika, wanaenda mahospitali wanakuwa hawaponi, wanakunywa dawa hizi za kawaida bado hawaponi. Ila mimi nachoomba kwamba yeye Dr. Msigwa hizo dawa asambaze mpaka kwenye mahospitali ziwe zinapatikana. Kwa mahospitali na mitaani ziwe zinapatikana kwa wingi. Kweli zitatusaidia kwa wale wenye hali ya chini na wale wenye kipato kidogo cha juu kuanzia. Kweli 49 dada iko vizuri, haina shida. Yaani hata kama useme kwamba 49 kwamba iko vizuri, huyo labda hajawahi kutumia. Ila mimi ninavyojua watu kama wawili ndugu zangu wa wote wametumia na iko vizuri na wamepona kabisa.
Labda unawaambia nini sasa ambao unakuta mwingine haamini 49, anaweza kana kukutana na mtu anamwambia hii 49 ni nzuri inaponya, lakini bado kwake inakuwa kuamini ni vigumu.
Kuamini kwangu, kuamini kwa yeye, kwa sababu hata mimi yule ndugu yangu alikuwa haamini kwa sababu alikuwa hajatumia. Ameitumia ile dawa, amepona na anaamini mpaka hivi sasa, na mpaka hivi sasa anawashauri na mpaka watu wengine waendelee kutumia dawa ya 49, iko vizuri, haina shida.
Tukirudi upande wa dawa, bado tuna watu wanasomea kada mbalimbali, wanagundua dawa, lakini bado tunategemea dawa nyingi kutoka nje au dawa nyingi kutoka kwenye viwanda vya kizungu.
Mm. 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 Mm.
Hilo unalisemaje?
Mm. Hilo ni kweli. Serikali nadhani kwanza wangekusanya wataalamu waongee nao, wakishamaliza kuongea nao wasikilize mchango wao, maana wao wamegundua dawa na wanaweza kugundua dawa na wanaweza kutengeneza dawa na wanaweza kufanya utafiti mpaka kufikia mahali tukapata dawa tunayohitaji. Kumbe ni kiasi cha kukaa tu na hawa watu, alafu wawawezeshe, si umeelewa? Wawawezeshe waweze kujenga viwanda, mabenki hayo wakopeshe kwa mikopo na riba nafuu, waweze kujenga viwanda. Serikali sasa zile dawa sasa ndio wazichukue wao wazisambaze kwenye vituo vyao vya afya, zahanati na mahospitali makubwa.
Ukipata nafasi ya kuongea na Dr. John Pombe Joseph Magufuli juu ya watafiti wanaogundua dawa wa hapa nyumbani, ungemwambia nini?
Ningemwambia awaite, awawezeshe, Alafu wafungue viwanda vya madawa, kwa sababu tunavyo viwanda vya madawa hapa vipo kama Sheri, tunavyo vingi, kingine kiko Mwanza, kingine ndio hiko kiko Dar es Salaam hapo, kingine Dar es Salaam kiko pale kinaitwa Zenufa. Hivyo viwanda viko hapa Tanzania, lakini sasa viwanda hivyo unakuta asilimia kubwa Wahindi wamo mle. Sasa wakati sisi wenyewe tupo, viwanda viko kwetu na watoto wetu wanafanya kazi mle, na wengine kama hao wanaogundua dawa na wao wapewe fursa ya kukopa fedha. Yaani rais asimamie wakopeshwe fedha, wapewe maeneo bila urasimu ili wajenge viwanda. Mimi ningemwambia hivi, waite aongea nao.
Ukipata nafasi ya kukutana na TR Msigwa, mgunduzi wa 4A9, ungemshauri nini?
Ningemshauri aombe kibali cha kuonana na rais, amwambie na uwezo wa kujenga kiwanda.
Mwisho.
Mwisho wangu, Msigwa asiishie tu kufanya utafiti, ataishia kwenye utafiti. Aombe kibali cha kuonana na rais kwamba na uwezo wa kujenga kiwanda hapa nchini cha dawa. Dawa yangu mimi hii inaitwa 49, inatibu kisukari, inawezesha kuongeza kinga mwilini. Amwambie maneno haya rais, ili rais ampe kibali cha kujenga kiwanda. Na kama kibali hiko kipo, basi amwezeshe. Sio kwamba rais ampe fedha, amwezeshe, mabenki yamkopeshe. Sio, unanielewa? Wamkopeshe apate fedha, awaite wataalamu, basi wajenge kiwanda. Mko na wataalamu wetu wangemjengea wenyewe wataalamu wetu. Sasa kwa sababu hatuna, ataita wataalamu kutoka nje wamjengee kiwanda.
Sema Mtanzania.